Na ninakuheshimu sana, ila mimi ndo nilikuwa mwenyekiti wa kamati ya utawala na serikali za mtaa, ndio nilipitisha kwa mkono wangu pale bungeni trilioni 4. Halafu ile corona ilipokuja trilioni 1.3 ikafanyiwa kazi trilioni 1.3, halafu trilioni 4 waulize, inawezekanaje trilioni 4 za kujenga madarasa halafu hapo hapo mnatumia trilioni 1.3 nje ya bajeti kwa matumizi yale yale yaliyopangiwa fedha tayari? Duplication. Hawakuduplicate kuongeza madarasa, hizi walitafuna, hizi wakajenga. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, mimi nawashukuru. Nataka niishie hapa, halafu deni la taifa ni ngoma inayofuata. Nimechambua kwa kina. Nawashukuru, asanteni, msikate tamaa mpaka tutakapokomboa hatima ya nchi yetu. Asanteni na Mungu wa mbinguni na ninakuheshimu sana, ila mimi ndo nilikuwa mwenyekiti wa kamati ya utawala na serikali za mtaa, ndio nilipitisha kwa mkono wangu pale bungeni trilioni 4. Halafu ile corona ilipokuja trilioni 1.3 ikafanyiwa kazi trilioni 1.3, halafu trilioni 4 waulize, inawezekanaje trilioni 4 za kujenga madarasa halafu hapo hapo mnatumia trilioni 1.3 nje ya bajeti kwa matumizi yale yale yaliyopangiwa fedha tayari? Duplication. Hawakuduplicate kuongeza madarasa, hizi walitafuna, hizi wakajenga. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, mimi nawashukuru. Nataka niishie hapa, halafu deni la taifa ni ngoma inayofuata. Nimechambua kwa kina. Nawashukuru, asanteni, msikate tamaa mpaka tutakapokomboa hatima ya nchi yetu. Asanteni na Mungu wa mbinguni.